Na hizi hapa ndo M 11 za kuzingatia na ndio M ambazo unatakiwa uhakikishe unapambana kuwa nazo kwenye maisha yako. M ya kwanza ni Mungu. Unatakiwa uwe na Mungu kwenye maisha yako, na unapochagua nini au nani awe Mungu wako, hakikisha unamchagua Mungu kuwa Mungu wako. Usichague vitu ambavyo Mungu ameviumba ndio viwe Mungu wako. M ya pili ni maombi. Hakikisha kila siku auianzi bila kuongea na Mungu wako. Hakikisha kila siku unaikabidhi mikononi mwa Mungu. Na M ya tatu ni mahusiano. Na hapa kwenye mahusiano hakikisha unapaweka vizuri na kila kitu unakiweka kwenye nafasi yake. Na nafasi ya kwanza huwa ni ya Mungu, nafasi ya pili ndio ya familia yako, alafu nafasi ya tatu ndio wafate ndugu, jamaa na marafiki na walimwengu. M ya nne ni maendeleo. Kama vile ambavyo ulivyozaliwa ukiwa kichanga, alafu ukapitia mabadiliko mpaka ukawa hivyo ulivyo, hakikisha kila siku unakuwa bora zaidi ya jana. Na M ya tano ni mafanikio. Na hichi hapa ndo kikombe chetu sisi ambao tumechoka kupuuzwa kwenye hii dunia ambayo watu wengi wanapenda sana vitu kuliko huyo mtu mwenye vitu.
M ya sita ni